Ndugu waandishi wa habari, habari za saizi. Tunapenda kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanahusiana zaidi na masuala ya haki za kijamii. Kwanza tutazungumzia hali ya utetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania tunapoelekea mwisho wa mwaka, lakini tutazungumzia swala la ajali ya ndege na kwa ujumla namna ambavyo kama Tanzania tunadili na majanga. Lakini swala la mwisho nitagusia kidogo swala la maji, na haya yote yanagusa maisha ya Mtanzania, yanagusa uhai wa Mtanzania, yanagusa maisha yetu. Tunafahamu kabisa kwamba toka tumepata rais wetu Mama Samia takriban miaka 2 zaidi sasa, tumekuwa tukiona hali ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu, masuala ya demokrasia yakianza kupewa msukumo wa hali ya juu kwa kauli za viongozi, rais mwenyewe, lakini baadhi ya viongozi wetu, mawaziri na wadau wengine, kitu ambacho kimeendelea kutupa faraja, tukiamini kwamba jambo lolote zuri tunalotaka kuwa nalo lazima lianze na nia nzuri, lazima lianze na mioyo yetu, alafu baadaye tuje tutoe kwa vinywa vyetu. Endelea kubakia kwenye mawazo, tumeendelea kubakia kwenye kauli. Utendaji wa yale ambayo tunayazungumza kama taifa kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini unazidi kufifia. Maanake utekelezaji wa yale ambayo tunakuwa tukiyazungumza kwa nia nzuri na nia njema ya kuboresha masuala ya utawala bora, masuala ya haki za binadamu kama taifa, yanaendelea kubakia ni matakwa ya viongozi. Hatujafikia hatua ya kutaka kuzirasimisha katika mifumo ya kisheria, lakini katika mifumo ya kitaasisi, kitu ambacho kama taifa tunakuwa kwenye hatari kubwa ya kuweza tena kurudi kwenye zile changamoto ambazo tumekuwa nazo tukizipigia kelele huko mbele. Tumekuwa tukisisitiza na kupongeza pale tunapoona angalau hizo kauli zikinatoka, lakini katika kupongeza tumekuwa tukitoa angalizo kwamba vitu vyote hivi vinavyotamkwa kwa viongozi wetu basi viweze kuingia katika mifumo ya kisheria, tuweze kuona taasisi tulizonazo za kitaifa zinazisimamia. Kwa mfano, kauli ya Mheshimiwa Rais kwa miaka mingi toka ameingia madarakani ilikuwa ni kwamba mfumo wa utoaji haki jinai usitumike katika kama njia ya kuwaumiza Watanzania kwa namna moja au nyingine, kuwahifadhi Watanzania rumande kwa muda wa siku nyingi bila kuwapeleka katika vyombo vya kutoa haki. Amekuwa akizungumza hivi, na mkurugenzi wetu wa mashtaka DPP naye akaja akatoa mwongozo wake kwamba siku 90 watu wote wanaokamatwa wawe wameshafikishwa kwenye vyombo vya haki, manake uchunguzi umekamilika na wao wamepelekwa kwenye mahakama kwa ajili ya kujua hatima yao, aidha wamefanya kosa basi wapate kifungo chao au waachiwe kwa kutokufanya kosa. Lakini tunavyozidi kuona ni kwamba zinabakia kuwa ni hadithi, zinabakia kuwa ni story, utendaji wake unakuwa ni mdogo sana. Tunapozungumza sasa hivi tuna mfano mzuri tu wa watu wa kule Loliondo. Viongozi mnafahamu, viongozi na watetezi wa haki za binadamu takriban 24. Tunapozungumza sasa hivi wanakwenda miezi 4 wapo ndani, mwelekeo wa kesi yao haijulikani, watafikia wapi? Je, ni kweli wamefanya haya makosa? Kwa sababu bado wako rumande. Sasa haya maagizo tunashindwa, tunajiuliza kwamba yanatoka kwa ajili ya kumsaidia nani? Kama Watanzania kama wale wako ndani na wengine wengi tu, wao ni mfano ambao wanapaswa maagizo haya ya kwamba mtu asikae rumande kwa zile siku ambazo pengine viongozi wametamka au pengine hata sheria zetu zinaelekeza. Hiyo ni mfano tu wa kuonyesha kwamba pengine kauli zetu hizi zinazotolewa na viongozi ambazo zinaleta matumaini zinatumika kwa baadhi ya makundi, lakini maeneo mengine hawezi kutumika. Tunatoa mfano huu wa Loliondo na Ngorongoro ambapo ni wazi kabisa mnajua wale viongozi na watetezi wa haki za binadamu ambao wako ndani walipaswa mpaka tunapozungumza sasa hivi aidha wameshafikishwa katika mahakama ambayo inaweza kusikiliza kesi yao, ili kama kweli walihusika na kosa waliloshutumiwa basi waweze kupata adhabu yao, au kama hawakuhusika basi waweze kuachiwa. Hilo ni eneo ambalo nadhani tunatakiwa tulisisitize sana na kumkumbusha sana Mheshimiwa Rais kwamba kauli zake ajitahidi kwa namna moja au nyingine anafuatilia ili ziweze kutekelezwa kama vile yeye anavyokuwa na nia ya kufanya hivyo kama rais. Wanaotekeleza ni watu wake wa chini, lakini sisi kama walinzi na watetezi wa haki za binadamu Huwa tunafuatilia kwa kiasi kikubwa kuangalia, je, hizi kauli nzuri zenye matumaini za kiongozi wetu wa juu zinafanyiwa utekelezaji kwa kiasi fulani, kwa kiasi gani? Bado tumeona tuna changamoto za utekelezaji wa kauli za Mheshimiwa Rais ambazo zinagusa masuala ya haki za binadamu. Na changamoto tulionayo ni kwamba ikifika mahala naye atachoka. Kumbuka kwamba tuna mwaka mmoja tu unaokuja tunaanza kwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tutajikuta tunakwenda kwenye awamu nyingine ya chaguzi zinazokuja bila kuwa na taratibu nzuri za kisheria na mifumo ambayo inalinda masuala yote yanayohusiana na masuala ya haki za binadamu hapa Tanzania. Kwa hilo ni eneo ambalo tunapenda kutoa angalizo, kwa sababu tayari siku zinasogea na miaka inakwenda, na yale mazuri ambayo tumekuwa tukiyasema yanayotokana na uwepo wa Mheshimiwa Rais tunaona kama vile hayapewi kipaumbele unaostahili. Mambo yote mazuri ambayo yamekuwa yakizungumzwa yanahitaji maboresho ya sheria. Kwa mfano, katika eneo la vyombo vya habari tunahitaji sheria nyingi sana za habari zibadilike ili uhuru wa habari na uhuru wa kujieleza uweze kuwa unalindwa kisheria, kwa sababu bado sasa tunavyozungumza bado zile sheria kandamizi zipo. Masuala ya mfumo wa haki jinai mpaka sasa hivi sheria bado zinatumika zile zile. Hatujaona maboresho ya kutosha ya nguvu ambayo yanakwenda kutekeleza zile kauli za rais. Sasa wito wetu ni kwamba kwenye eneo hili watu wote wanaohusika, viongozi wote wanaohusika wajitahidi kutekeleza yale maagizo ya Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa taratibu za kisheria tulizonazo katika taifa. Kama ni jambo fulani linahusu haki jinai, basi sheria zote zinazohusu haki jinai zibadilishwe ziendane na mfumo unaotoa haki kwa kuzingatia haki jinai. Kama ni masuala ya uhuru wa habari na maeneo mengine yote, basi na yenyewe pia yafanyiwe kazi. Sheria zote zinazohusu vyombo vya habari vibadilishwe. Tunakwenda sasa hivi mwaka tunaumaliza. Sasa angalizo wetu ni kwamba basi tunapomaliza mwaka huu, basi tuwe na mikakati ya kutosha kwamba tunapoanza mwaka unaokuja, basi walau ule mwaka unaokuja usiishe kabla hatujafanya maboresho makubwa sana ya sheria inayohusu maeneo haya. Sheria zingine ni zile zinazosimamia masuala ya asasi za kiraia na vitu kama hivyo. Na ndio maana sasa sisi tumeona kwamba hali ya utetezi wa haki za binadamu haiwezi kutengamaa, haiwezi kuboreka kwa kutegemea tu hisani au kauli za viongozi. Inatusaidia kufanya kazi, lakini sustainability yake sio ya kudumu. Ili tuweze kutetea haki za binadamu vizuri kwa nguvu zote na kwa uhuru, lazima tuwe na sheria ambazo zinatulinda na zinatuweka katika mazingira mazuri. Na ndio maana tunasema sasa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, hata tunavyowaona sasa hivi, bado hawajaweza kufanya kazi zao kwa nguvu zaidi na kwa uhuru, kutokana na kwamba bado zile sheria zipo zilizokuwa zinatumika kuuminya uhuru wa watetezi wa haki za binadamu na waandishi wa habari kufanya kazi zenu kwa uhuru zaidi. Nadhani wote bado mnaogopa hata kwenda kule Ngorongoro, Loliondo kuendelea kufuatilia kitu kinachoendelea na maeneo mengine ya nchi ambayo kuna dalili za ukiukwaji wa haki za binadamu, kutokana na kwamba bado sheria zinawabana. Kwa hiyo tujaribu kurudi sasa kwenye meza ya mazungumzo na kuona tunaondoaje hizi sheria zote ambazo zinakiuka misingi ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu. Na sisi kama mtandao wa utetezi wa haki za binadamu tumeona kwamba ni vyema tuje na sera ambayo inazungumzia hali ulinzi na utetezi wa haki za binadamu Tanzania, ambayo itakuwa inatambua na kuweka utaratibu, uwajibikaji, haki za wale wanaotetea haki za binadamu na kuweka mazingira mazuri ambayo watetezi wa haki za binadamu wanaweza kufanya kazi zao bila kujikuta wakiwa katika changamoto mbalimbali. Kwa hiyo sera hii ya mfano ambayo tunaiandaa, tunategemea kuanza kuzungumza na serikali yetu kuona namna gani hii sera ya watetezi wa haki za binadamu hapa Tanzania inaweza kukubaliwa na serikali ikapitishwa kwa kupitia Wizara yetu ya Katiba na Sheria, ili iwe ni mwongozo mzuri ambao utatumika kuhakikisha kwamba makundi yote ya watetezi wa haki za binadamu yanatambuliwa kwa mujibu wa sera na sheria za nchi, wanawekewa mazingira mazuri ya ulinzi ya kutetea na haki za binadamu. Tunapozungumza sasa hivi hali ya haki za binadamu, kwa mfano eneo la watoto, bado ni changamoto kubwa sana nchi nzima. Nyie mnafahamu, mmesikia kila wakati watoto wanabakwa, wanalawitiwa, watoto wanauawa, wanapigwa, nchi nzima. Changamoto hii ni kubwa. Na changamoto hii haiwezi kaondolewa na serikali. Lazima watetezi wa haki za binadamu wawepo na wafanye kazi zao kwa ubora zaidi na kwa ulinzi zaidi na kwa kujiamini zaidi. Sasa haya yote yanaweza kufanyika kama tutakuwa tuna sera ambayo inatambua watetezi wote wa haki za binadamu wanaofanya kazi katika maeneo yote ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu nchi nzima. Eneo hili dogo tu la ulinzi wa mtoto ni eneo ambalo ni kubwa sana na liko nchi nzima. Ukiangalia takwimu zinazotolewa na polisi au na ofisi zingine za ustawi wa jamii, utaona kwamba kuna changamoto kubwa sana Ya ulinzi na utetezi wa haki za mtoto. Sasa hivi haviwezi kuboreka kama tutaweka mazingira mazuri ya utetezi wa haki za binadamu. Lakini wito wangu kwa watetezi wengine wote nchi nzima, tujitahidi kwenda kutetea mambo mengi ya kijamii. Jamii bado haijaweza kuona kwa kiasi kikubwa nguvu ambayo inatumika na watetezi wa haki za binadamu kugusa yale maeneo yote ambayo yanahusu haki za kijamii. Tunapozungumza Watanzania sasa hivi walioko mikoani, vijijini kule, wana changamoto nyingi sana ambazo zinahitaji utetezi wa haki za binadamu. Watetezi wa haki za binadamu walioko mashinani waendelee kufanya kazi zao za utetezi kwa kushirikiana na watetezi wa haki za binadamu ambao kidogo wako katika ngazi za kitaifa au kimataifa, ambao wako kwa Tanzania, kuboresha hali ya utetezi na ulinzi wa haki za binadamu. Na tunapozungumza hali ya utetezi wa haki za binadamu, nadhani mnaelewa ni eneo pana sana. Tunazungumza makundi yote, tunazungumza masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, tunazungumza masuala ya haki za mtoto, haki za mwanamke, haki za wafugaji, haki za makundi maalum, haki za walemavu na maeneo yote, haki za kijamii, haki ya kupata maji safi na salama, haki ya kuishi kama ilivyotokea swala la ajali kule Bukoba na maeneo mengine yote ambayo yanamgusa Mtanzania mmoja mmoja kule vijijini. Ushauri wangu ni kwamba watetezi wa haki za binadamu tuwekeze zaidi katika kutetea zile haki za kijamii ambazo zinawagusa Watanzania mmoja mmoja, zinagusa makundi ya kijamii kwa kiasi kikubwa. Haki za binadamu ni pana kama tunavyozungumza. Kuna zile ambazo ni haki za kisiasa, haki za kijamii, haki za kiuchumi, haki za makundi maalum, na zote hizi zinawahitaji watetezi wa haki za binadamu. Na zote hizi zinahitaji mazingira mazuri ya kisheria na kimifumo ya kufanya watetezi wa haki za binadamu waweze kufanya kazi zao vizuri katika taifa letu. Sasa ndio maana tunazungumza kwamba tusipoweka mifumo mizuri ya kisheria, hali ya ulinzi na utetezi wa haki za binadamu itaendelea kuwa mgumu. Tusipowaleta kwa pamoja watetezi wa haki za binadamu na kuwatambua kwa mujibu wa sera na sheria ili waweze kujua majukumu yao na wakati mwingine waweze kushirikiana na serikali, tutakuwa na changamoto kubwa sana ya kulinda haki za binadamu katika maeneo yote ya taifa letu. Nadhani kwa eneo hili naomba niishie hapo. Swala lingine ambalo ni la msingi ambalo linaendana pia na masuala ya haki za binadamu na sasa haki ya kuishi ni swala la ajali ambayo imetokea Bukoba. Tunazungumzia hii ajali kwa sababu ni mfano tu, sio kwa sababu kwamba ajali zingine hatuzijali, bali inapotokea ajali ambayo imeweza kupata msukumo mkubwa wa ndani na nje ya nchi, basi ni vizuri kuitumia hiyo ajali kwa ajili ya kufanya maboresho au kutoa ushauri kwa masuala kadhaa. Tunafahamu kabisa kwamba haki ya kuishi ni haki ambayo kila Mtanzania anapaswa kuwa nayo. Na kama taifa, nyewe mnafahamu kabisa tuna sheria inayosimamia masuala ya dharura na majanga, na tuna vitengo kabisa ambavyo viko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu vinavyosimamia masuala ya majanga katika taifa letu. Na majanga ni mambo yote ikiwemo ajali, moto, mafuriko na mambo matetemeko na mambo mengine yote, magonjwa, milipuko kama ilivyokuja swala la Uviko 19, yote hayo ni majanga. Sasa kama taifa, katika kulinda haki za wananchi, sasa haki ya kuishi, ni lazima tuwe na mfumo mzuri wa kukabiliana na majanga. Tuwe na sheria ambazo zinaweka mazingira mazuri ya kumshirikisha kila mmoja katika taifa letu katika kusimamia na kupambana na majanga au dharura yote inayojitokeza katika nchi yetu. Swala la udharura au majanga halipaswi kuwa la taasisi moja, halipaswi kuwa la mtu mmoja, ni la kwetu sote, kwa sababu dharura hutokea wakati wote. Kama ilivyotokea swala la ndege, imetokea wakati wote, na walioko katika eneo hilo ndio wanapaswa kwa wakati huo huo kuhusika na janga lile linalojitokea. Ukiacha yale maeneo ambayo tayari sheria na mifumo inapaswa kutambua kwamba ni maeneo hatarishi, kwamba muda wote lazima kuwe na vifaa vya uokoaji au watu wa uokoaji. Lakini kuna maeneo mengine ambayo si rahisi muda wote kuwa na taratibu za uokoaji au watu wa uokoaji au vifaa vya uokoaji. Lakini kuna maeneo ambayo lazima sheria na taratibu, sera zetu ziseme haya ni maeneo hatarishi ambayo muda wote lazima tuwe na waokoaji wakiwa standby, tuwe na vifaa vya uokoaji wakati wote. Maeneo hayo kwa haraka haraka ni maeneo ya viwanja vya ndege vyote ni maeneo hatarishi. Ni maeneo hatarishi ambayo muda wote lazima kuwe na waokoaji, lazima kuwe kuna vifaa vya uokoaji, na lazima kuwe kuna kila mbinu ambazo zitatumika kwa ajili ya kuokoa ikitokea dharura yoyote ile. Maeneo mengine ni maeneo ya kwenye maji ambapo zinatumika kwa usafiri wa umma, maeneo ya bandarini ambapo kutakuwa kuna hizi feri, kuna hizi boti zinazobeba wananchi muda wote, lazima kuwe kuna Kuna vifaa vya dharura, lazima kuwe kuna vikosi vya uokoaji na maeneo mengine. Yako maeneo mengine makubwa, kwa mfano maeneo ya viwanja ambapo kunakuwa kuna mkusanyiko wa watu wengi, na maeneo mengine yote ambayo halaiki ya watu inakuwepo au kuna viashiria vya kutokea dharura, lazima watu ambao wamekuwa trained, watu ambao wana mafunzo na wenye vifaa wawepo muda wote. Sasa kilichotushangaza sisi ni kwamba imekuwaje katika eneo la uwanja wa ndege kama ule wa mkoa kutokuwa na watu wa uokoaji au vifaa vya uokoaji vya dharura. Hilo ni jambo ambalo tumelisikitika sana, na nadhani sasa tutumie fursa hii sasa kushauri kwamba kusitokee tena mazingira namna hiyo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ajali hazikingiki na zinajitokeza wakati wote ule, lakini ajali zinapotokea basi watu wasipoteze maisha yao kwa sababu ya kukosa uokozi pale ambapo wanahitajika kupatikana uokozi. Kwa hiyo kilichotokea Bukoba sasa nadhani iwe ni fundisho kwamba viwanja vyetu vyote vya ndege viwe na mazingira mazuri ya uokoaji, watu wa uokoaji wawepo muda wote. Lakini pia hata kwa kilichotokea Bukoba tumeona waliofanya uokozi ni wananchi. Manake ni nini? Ni kwamba wananchi pia sasa wathaminiwe na watambuliwe na sheria zote za uokoaji kama ni wadau wakubwa wa masuala ya uokoaji katika dharura yoyote inayojitokeza. Wale watu 26 wameokolewa na wananchi. Pasingekuwa na wale wananchi pale, manake watu wote waliokuwa kwenye ile ndege wangeweza kupoteza maisha yao. Wale watu hawakwenda kufundishwa mahali popote uokozi, lakini kutokana na uzoefu wao wa kukaa majini, kufanya shughuli zao majini, wameweza kuwaokoa wale watu. Manake hao watu tayari wana mafunzo ya awali kuhusiana na masuala yote yanayohusu dharura zinazotokea kwenye maji. Halikadhalika dharura zingine zinaweza zikatokea nje ya maji, maeneo yoyote. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba Mtanzania mwananchi anapaswa kuwa sehemu ya vikosi au makundi yanayotambuliwa ya kudili na dharura yoyote katika taifa letu. Sheria lazima itutambue. Jambo ambalo tunapendekeza ni kwamba tufanye maboresho sheria zetu na wananchi wote kwa namna moja au nyingine watambuliwe kama ni watu ambao wanaweza kuwa ni waokoaji. Na inapotokea sasa mwananchi ameshiriki vizuri katika uokoaji, basi tuwatambue wote kwa pamoja, kwa umoja wao. Nachotaka kusema hapa ni nini? Kwanza naipongeza serikali kwa kumtambua Majaliwa, yule kijana na kumtafutia nafasi ya kufanya kazi, jambo ambalo limefanyika hata kule Ufaransa. Kuna mmoja naye aliokoa watu, alipata hiyo nafasi. Lakini kinachotushangaza wengine wote ni kwamba uokoaji ule haukufanyika na mtu mmoja. Yeye Majaliwa mwenyewe aliokolewa na wenzake baada ya kupata dharura. Lakini mashuhuda wote wanaozungumza hali halisi na ilikuwa inaonekana ni kwamba vijana wengi walikuwepo katika eneo lile wakifanya uokozi. Kwa hiyo hoja, pendekezo letu ni kwamba itakuwa kosa kubwa sana kama taifa tukaendelea kumtambua mtu mmoja na kuacha kuwatambua wengine wote waliokuwa wakifanya hii shughuli kwa pamoja ya kuwaokoa wale watu 26. Madhara ya kutokufanya hivyo ni kwamba tutawavunja moyo Watanzania wengine hata itapotokea dharura nyingine, lakini hata wale ambao wamefanya hivyo hawatajisikia vizuri, kwa sababu wote mnavyosikia, mnavyofuatilia, hata anavyozungumza Majaliwa anasema alikuwa na wenzake, na hata yeye hatua ya mwisho ya yeye kupata dharura wenzake ndio walimuokoa. Maana yake ni kwamba hilo eneo kulikuwa kuna watu ambao wanafanya shughuli ya kuwaokoa wale watu 26. Pendekezo letu ni kwamba wale wote ambao wameshiriki kuwaokoa watu 26, si lazima wote wakapewa kazi, walau watambuliwe na wapewe angalau hata vyeti vya kuwatambua kwamba ni watu ambao wameshiriki kufanya uokozi wa watu 26. Hiyo itatosha kutoa motisha kwa Watanzania wote wengine wote, popote pale ambapo itatokea ajali, watakuwa wanajua kwamba tukifanya uokozi tu waliofanya kama wenzetu wa Bukoba, walau tutatambuliwa kwa jitihada zetu tunazozifanya. Na ajali huwa zinatokea siku zote. Kwa mfano barabarani magari huwa yanaanguka, wanaokimbia kwenda, pamoja na kwamba wanafanya wizi wa kuchukua mali, lakini wanaokimbia kwenda kuwaokoa wale watu na kuwatoa ni wananchi. Kwa hiyo tuanzishe utaratibu wa kuwazawadia, wa kuwatambua wananchi ambao wanajitolea kuokoa Watanzania wenzao ambao wanapata ajali pale ambapo pengine vifaa au vyombo vile vya kiserikali ambao vinafanya uokozi havijaweza kufika kwa wakati. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba pamoja na kwamba tumemtambua Majaliwa, tutamwandikia mkuu wa mkoa wa Kagera aweze kusaidia kupatikana kwa vijana wale wengine ambao wameshirikiana na Majaliwa, na Majaliwa pia naye asaidie Kuwataja wenzake ambao walikuwa pamoja katika kufanya uokozi, walau waweze kushikwa mkono, hata kwa kupewa certificate, hata kwa kupewa hela ya maji, walau warudi nyumbani wakijua kwamba kazi walioifanya sio kazi bure. Sisi hatuwezi kuwajua ni wapi, lakini sisi kama asasi za kiraia tunatambua kabisa wale ni watetezi na wametetea haki za wale watu za kuishi wale 26. Kwa hiyo wanapaswa kutambuliwa, na kutambuliwa hakuwezi kuwa sawa. Huyu mwenzake wenzao wamepata kazi, basi wale wengine angalau majina yao yatambuliwe, Watanzania wawajue, waone wakipokea hata vyeti kwa kazi walioifanya. Sasa hii kazi tutamuomba mkuu wa mkoa wa Kagera atusaidie, kwa sababu ndio alikuwa kwenye matukio, wakishirikiana na Majaliwa mwenyewe na wengine wote waliokuwa na pamoja na wale mashuhuda walionusurika, waweze kuwatambua wale wengine, alafu tuweze kupata list ya vijana wote ambao walishiriki katika kuokoa maisha ya Watanzania pale Bukoba. Tuweze kushawishi watetezi wa haki za binadamu na mashirika ya haki ya sasa ya kiraia waweze walau kuwashika mkono kama njia ya kuwapa motisha kwa kazi nzuri waliofanya. Kwa kufanya hivyo, kama taifa tutakuwa tumewatangazia vijana wengine wote nchi nzima na Watanzania wengine nchi nzima kwamba waendelee kuwa na moyo huo huo wa kujitolea pale majanga yanapojitokea, kwa sababu watatambulika na chochote kinaweza kikajitokeza kuhusiana na juhudi zao wanazozifanya. Sambamba na hilo, pendekezo letu lingine ni kwamba kwa muda huu sasa kama taifa tuache kununua ndege kwanza, badala yake tuboreshe viwanja vyetu vya ndege. Pengine udogo wa uwanja wa Bukoba na changamoto zake huenda zimechangia kwa hatujui ni nini kilichosababisha, lakini viwanja vyetu bado vina changamoto, hasa kwenye ile viwanja vya mikoa. Ukienda Songea, ukienda Mbeya, ukienda Dodoma, ukienda Kigoma, bado hatuna viwanja imara vikubwa ambavyo vinaweza kupokea ndege za abiria kwa ukubwa wake. Nadhani hiyo itatusaidia sisi kama Watanzania kufika katika hatua ambayo tunaweza tukanusuru maisha ya watu wengi sana kutokana na hizi ajali zinazojitokeza za ndege. Kwa eneo hilo nadhani nimemaliza. Jambo lingine la mwisho, tunafahamu kabisa tatizo la maji linaendelea kujitokeza. Na hii ni inachangiwa na kwamba dunia nzima sasa hivi ina changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Ukame umekuwa ni changamoto nchi nzima. Sasa hivi mikoani huku hali ya mazao ni changamoto, mifugo ni changamoto, hali ya maji ni changamoto. Lakini tunajiuliza, Tanzania ni nchi mojawapo Afrika ambayo imebarikiwa kuzungukwa na maji. Nadhani tuna water bodies nyingi sana. Nchi kama Kuwait ndio ilikuwa nchi ya kwanza kabisa ya kubadilisha maji ya chumvi kuwa maji ya kawaida. Nenda kule Japan, nchi karibu 120 duniani zote zinatumia mifumo ya kisasa ya kiteknolojia kubadilisha maji tulionayo. Haya maji tulionayo ya bahari, ya chumvi, yanabadilishwa na kuwa ni maji safi, yanatumika kwa shughuli za kibinadamu. Nadhani kama taifa, kutokana na hali tulionayo sasa hivi, mabadiliko ya tabia nchi, na imekuwa ikitokea mara kwa mara, kila ukame unapokaribia Dar es Salaam kwa mfano, tunaanza kupata changamoto ya maji kwa sababu tunategemea mto Ruvu, na ukame unapokuwa mkali kidogo hali inabadilika wakati tumezungukwa na maji. Ushauri wangu kwa serikali yangu na Wizara ya Maji, tuanze kufikiria namna ya kutumia teknolojia za namna hiyo. Hata kama basi hatutatumia kwa ajili ya kunywa, basi asilimia kubwa ya maji tulionayo ya bahari, yale ambayo ni ya chumvi, tuyaweze kuyasafisha. Tulete hiyo teknolojia huku tuweze kuibadilisha itumike kwa shughuli zingine za kibinadamu, ili kupunguza matumizi ya maji haya salama kwa ajili ya shughuli zingine za kibinadamu, yabaki kwa ajili ya kunywa na kupikia. Nadhani tukifanya hivyo kama taifa tutakuwa tumeangalia tatizo kwa miaka mingi inayokuja.